Ni kwamba mama mzazi wa Michael Jackson ambaye anakwenda kwa jina la Katherine Jackson ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 93 amekuwa mstari wa mbele sana kufuatilia haki za mirathi ya mtoto wake, na mpaka sasa hivi mwaka huu hapa 2024 basi ndo ameweza kukabidhiwa kiasi cha dola milioni 55 ambapo ni sawa na bilioni 141 za Kitanzania kama sehemu ya mali ya mwanaye tangu kifo chake ambacho kilitokea mwaka 2009. Kulingana hiyo na hiyo hapo ni kulingana na taarifa kutoka kwa wasimamizi wa mirathi. Actually, Katherine Jackson ni mama mzazi kabisa aliyekuwa mfalme wa pop duniani, talking about Michael Jackson, na kumekuwa kuna mzozo wa muda mrefu sana kati ya Katherine pamoja na wasimamizi wa mirathi, ambapo mzazi huyo amekuwa akipigania sana kupata mgao ambao unastahili kutokana na mafanikio ya muziki wa mwanaye. Na in case kama ulikuwa haufahamu ni kwamba kiasi hicho cha fedha ambacho ni matokeo ya mapato ya muziki wa Michael Jackson katika kipindi cha miaka 15 tangu kifo chake kimewasilishwa na Katherine baada ya jitihada za sheria za kurekebisha mgao wake. So may his soul rest in peace. Lakini pia tukiangalia watu wengi kwenye mitandao walikuwa wanasema, oh, mama mwenyewe na miaka 93 awezaje kutumia mali za mwanaye? Lakini the end of the day tukumbuke kwamba kuna ndugu ambao wameachwa. So I do believe kwamba mgao huu basi utaweza kuisaidia pia familia kwa namna moja au nyingine. Alright.